Maandamano ya Saba Saba mjini Nyahururu yalikatizwa baada ya aliyekuwa gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi na mwenzake aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Laikipia Magharibi Caroline Wanjiku kukamatwa. Maafisa wa polisi walidai kuwa wawili hao walizua fujo na sasa wanawazuilia katika kituo cha polisi cha Nyahururu Central.
Ni sheria gani? Ni sheria gani tumekeuka kuwa hapa? What sheria? What law have we broken by being here? Tell us. What law have we broken?
Bado tutaandamana. Tutaendelea kupigania haki za wananchi wa Kenya. Lazima bei ya chakula iende chini.
Mjini Migori, barabara za kuingia mjini humo zilifungwa na waandamanaji. Hali hiyo ilisababisha makabiliano kati ya polisi na waandamanaji. Viongozi katika kaunti ya Migori walijiunga na waandamanaji hao.
Tumechoka na false promises. Tunataka matendo, sio mambo ya kuongea tu. Bei ya vitu lazima irudi chini, na sio ati tunaomba. Tunataka bei ya vitu zirudi chini.
Mjini Mombasa, maafisa wa polisi walifanikiwa kuwazuia waandamanaji kufika katikati ya jiji kupitia barabara ya Moi. Walazimika kukusanyika na kuwahutubia wananchi kuhusu gharama ya juu ya maisha.
Munatuambia eti mutaeka maisha ya Mkenya yawe chini, na wakati munaongeza asilimia 16 ya mafuta. Munajua everything is about fuel, kila kitu ni mafuta. It is about production, it is about transportation.
Shughuli za kibiashara mjini Siaya zilikatizwa huku maduka yakisalia kufungwa kwa hofu ya kuvamiwa na waandamanaji mjini humo. Hatimaye wanasiasa walioongoza maandamano hayo walihutubia wafuasi wao.
We are here to assert our opposition to the recently enacted Finance Act, which introduced punitive taxes that is going to make the lives of Kenyans difficult, and many Kenyans will not be able to afford the cost of living because of this tax.
Tumechoka, na kama itabidi tupige sahihi aende nyumbani, tutapiga, manake tutakufa njaa sababu yake. Maana tunamuonya, tutakuwa kwa barabara usiku na mchana mpaka aende nyumbani.
Aidha, mwanahabari wa kampuni ya Standard alikamatwa mjini Bondo. Simu yake iliharibiwa na kamera yake ilizuiliwa na polisi. Mjini Narok, jamaa mmoja alitiwa mbaroni wakati wa maandamano mjini humo yaliyofanywa na waendesha bodaboda waliokataa kuondoka kwenye barabara za mji huo. Hatimaye hali haikuwa tofauti mjini Meru. Kizaazaa kimeshuhudiwa leo katika mji wa Meru baada ya kundi la waandamanaji kuandaa maandamano ya kushinikiza serikali ipunguze gharama ya maisha.
Hizi matia ngazi komeza. Wacha tuandamane kwa amani, wacha tutetee watu wetu, kwa sababu MP wetu, senators wetu, women rep wetu wote walishaenda kwa serikali, hawajui shida ile tuko naye.
Katika kaunti ya Kisii kulikuwa na makabiliano makali kati ya polisi na waandamanaji. Watu watatu walipigwa risasi.
Mmoja anasema tumusamee, tumusamee. Sasa wananiambia toroka. Sasa mimi nimejipata niko kwa hospitali, niko hapa Ema, nimelala hapo. Mimi naomba haki yangu, lakini niweze kupata haki.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.